Bana, karibu Mkonge TV. Mi naitwa Edson na msimamizi ni Peter Dismas. Karibu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa Mkonge TV ili kupata taarifa na video zote mpya tunazoziweka mtandaoni. Bana, watu wengi sana wamekuwa na maswali kujiuliza kuhusu Christmas. Christmas ni kitu gani hasa, na hasa ukizingatia majira haya tulionayo ni msimu huo wa Christmas. Mkonge Online TV tutakuwa tukizungumzia kuhusu sikukuu ya Christmas. Nini maana ya Christmas? Historia ya Christmas? Kwa nini watu wanaoitwa Wakristo husherehekea Christmas hasa mwezi wa 12 25 Disemba? Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa tarehe 25 Disemba ndiyo iliyokuwa siku ikiaminiwa na wapagani walio wengi huko barani Ulaya kuwa ni siku ya kuzaliwa kwa miungu yao. Hivyo basi ilimlazimu Kaisari wa Kirumi aitwaye Konstantini kuifanya tarehe 25 Disemba kuwa siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo kwa minajili ya kuwashawishi wapagani walio wengi huko barani Ulaya kuingia katika Ukristo. Hata hivyo, historia inaonyesha ya kwamba mnamo mwezi Disemba ya kila mwaka huko barani Ulaya, nchi nyingi sana katika bara hilo walikuwa hawalioni jua na majira yaliyokuwepo yalikuwa ni majira ya baridi kali sana. Hivyo basi kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 25 ndipo jua lilipokuwa likianza kuchomoza na kutoa nuru yake. Hivyo wale wapagani waliokuwa wakiabudu jua waliamini ya kwamba jua alikuwa ni Mungu aliyekuwa amekufa na tarehe 25 Disemba alikuwa akifufuka, kwa sababu tarehe hiyo ndipo jua lilikuwa likitoa nuru na mwanga mkali. Hivyo wapagani wale walikuwa wakiabudu na kutoa kafara mbalimbali wakiamini ya kwamba Mungu amezaliwa na kufufuka tarehe hiyo. Na hata katika Biblia pia ukiangalia kihistoria, katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu alimtuma malaika Gabrieli kumtembelea yule bikira aitwaye Mariamu katika mwezi wa sita. Na hata ukipiga hesabu kuanzia mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 haiwezi kuleta hesabu ya kibinadamu, kwani sote tunajua ya kwamba binadamu hujifungua mtoto takribani kwa muda wa miezi 9 tumboni. Kwa maana hiyo basi, kama Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba, alikuwa ni ndebile, yaani mtoto aliyezaliwa kabla ya siku zake kutimia, na hivyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hata kama kinawezekana, hakuna historia inayothibitisha hilo mahali popote katika Biblia, katika kitabu chochote cha dini ama historia yoyote ya kale inayothibitisha jambo hilo. Hivyo basi, Kaisari Konstantini wa Kirumi alichukua jambo hilo la tarehe 25 Disemba kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kutoka kwa wapagani waliokuwa wakiamini tarehe 25 Disemba ni siku ya kuzaliwa kwa miungu yao, yaani kama vile Bahari, Holasi, Tamuzi, Beli na Krishna. Ukweli ni kwamba tarehe 25 Disemba sio siku aliyozaliwa Bwana Yesu Kristo Masihi kama watu wengi sana wanavyozani. Lakini yuko mtume maarufu sana aitwaye Mtume Paulo katika kitabu chake maarufu pia kiitwacho kitabu cha Warumi sura ile ya 14 mstari wa 6 alisema, anayeazimisha siku huiazimisha kwa Bwana na asiyeazimisha siku haazimishi kwa Bwana. Watu wote na wasibitike katika akili zao wenyewe. Hii ilimaanisha ya kwamba yule anayeazimisha siku fulani kama ni siku ya Mungu ama siku takatifu asimhukumu yule asiyeazimisha, na yule asiyeazimisha asimhukumu yule anayeazimisha. Watu wote na wasibitike katika akili zao wenyewe, ili mradi tu wasitoke nje ya kile ambacho wanakiamini, kwani kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Hivyo basi Wakristo wote wanaoazimisha tarehe 25 Disemba ya kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo wako sahihi kama wanafanya katika roho na kweli na kwa kumaanisha. Mnamo mwaka 336 AD, Kaisari wa Kirumi aitwaye Konstantini aliteua tarehe 25 Disemba ya kila mwaka kuwa maadhimisho ya Krismasi ama kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama waaminivyo Wakristo walio wengi. Na hii ni kwa sababu katika dola ile ya Kirumi maelfu kwa mamia ya watu waliokuwa wakiishi enzi hizo walikuwa ni wapagani, yaani waabudu jua. Hivyo basi ilimlazimu Konstantini kuteua tarehe 25 Disemba ya kila mwaka kuwa siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ili kuwaunganisha watu wale waliokuwa wakiitwa Wakristo na wapagani.
Lakini kwa hivi sasa najua utakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza kama sikukuu hiyo ya Krismasi tarehe 25 Disemba ilianzishwa na Konstantini kwa lengo la kuwaunganisha Wakristo na wapagani. Kwa nini sasa hivi hatusikii wala kuona wapagani ndio wanaazimisha sikukuu hiyo? Badala yake maelfu kwa mamilioni ya Wakristo ulimwenguni kote ndio wanaoazimisha tarehe 25 Disemba kama sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Hii ni kwa sababu moja tu, kwa sababu ya watu kukosa maarifa na ufahamu, kama vile kitabu kile cha Wakristo kiitwacho Biblia kinavyosema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hivyo basi inamaanisha kwamba Wakristo walio wengi sana huazimisha siku ya tarehe 25 Disemba ya kila mwaka kama siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo pasipo kujua asili yake na imetoka wapi. Baada ya Kaisari Konstantini, Kaisari wa Kirumi, kufanikisha kuifanya tarehe 25 Disemba ya kila mwaka kuwa siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, huko barani Ulaya yuko pia mtu maarufu sana ajulikanaye kama Saint Nicholas, ama kwa Kiswahili Mtakatifu Nicholas, ama kwa jina lingine maarufu sana ajulikanaye kama Babu Christmas, ambaye watu wengi uzani au wanaamini ya kwamba ni mtu halisi. Lakini Babu Christmas ni idea ambayo kwa mara ya kwanza ililetwa na bishop kutoka huko Roma, ya kwamba alikuweko mzee mmoja maarufu mwenye ndevu nyeupe aliyekuwa akipita kila siku ya tarehe 24 Disemba usiku kwa kila nyumba za watu wale waliojiita Wakristo, kuwapa zawadi watoto wale waliokuwa wamefanya vyema na kuwaadhibu watoto wale waliokuwa wamefanya vibaya. Na pia kila tarehe 25 Disemba asubuhi, babu huyo huyo Babu Christmas alikuwa akipita kila nyumba kuwazawadia watoto wale waliokuwa wamefanya vyema na wale watoto waliokuwa wamefanya vibaya kuwapa adhabu. Hivyo basi akajulikana kwa jina maarufu sana kama Babu Christmas ama Santa Claus au Saint Nicholas, aliyekuwa na midevu mingi mirefu myeupe na mavazi mekundu pamoja na kofia nyekundu kichwani. Lakini Babu Christmas ama Santa Claus au Saint Nicholas ni idea iliyotoka kwa wapagani, kwa sababu katika kitabu kile maarufu cha Wakristo kiitwacho Biblia hakuna mtu kama huyo aliyepata kuishi na kutoa zawadi kwa watoto waliofanya mema ama watoto waliofanya mabaya kuadhibiwa na babu huyo. Hivyo hiyo ni idea iliyotoka kwa Ugiriki kwa wale wapagani wa zamani kabisa. Na idea hii ni idea ambayo imekuwa kwa sasa maarufu sana katika Ukristo na kubaki kuwa alama ya Krismasi. Kwa maana hiyo, kila ifikapo tarehe 25 Disemba utawaona watu wengi wamevaa mavazi mekundu, kofia nyekundu na kuvaa ndevu nyeupe za bandia, wakiwa na maana ya kwamba ni Babu Christmas ambaye anawajibika kutoa zawadi njema kwa watoto waliofanya mema ama kuwaadhibu watoto waliofanya vibaya. Lakini hiyo ni idea tu ambayo iliwekwa na wapagani kwa lengo la kuwafanya watoto waishi katika msingi wa maadili wa kufanya yaliyo mema kwa minajili ya kupokea zawadi siku ya Krismasi na wale waliofanya mabaya kuadhibiwa. Hivyo basi watoto kushika maadili na kuishi katika hofu.